Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiye kupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku taita.
Mimi sitaki kuharibu ndugu yangu.
Sasa mimi nachokushauri ndugu yangu, fanya mpango ongeze ukubwa wa kitanda. Umeona bwana? Maana bwana kitanda bwana sio kaburi ulale peke yako. Unaongeza kidogo mulale wawili. Maana siku si nyingi sasa unakwenda kuwa mume wa mtu. Vigelegele shangwe. Vigelegele.
Ndugu yangu, unapoingia yaani napata picha hiyo siku ya harusi itakuja. Na sasa nitafanya maandalizi. Kwanza sasa nina jogging asubuhi, uzembe nimeacha, bia nimekata, sasa nakula karanga kidogo, miogo.
Ndio.
Yaani sasa hivi mwili wangu na kwa uwezo wangu, yule mtoto akija mjini asione kabisa kama sio wanaume Kinondoni ndugu yangu.
Ha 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 ha. Ha, safi. Hii ndugu yangu nagongelea misumari. Hii inakupa hongera. Ah, safi safi sana. Sasa hiyo inaitwa mgeni njoo.
Mwenyeji ashibi
Mgeni.
hiyo milioni 2 kwa juhudi zangu. Sasa kitua tu na hapa milioni 6.
Sasa ndugu yangu bwana, cha kufanya fanya basi mazingira leo paka silale jikoni, silale jikoni.
Ndugu yangu una haraka sana. Sasa sikiliza. Mimi naomba univumilie.
Ndio.
Mimi asubuhi kesho na mapema ndugu yangu. Wewe usijali ndugu yangu. Mbona hivyo rafiki yangu anaanza sasa furaha yako inaanza kuisha, niamini.
Basi ndugu yangu bwana, mimi hujawahi kuniangusha Boss Raymond tajiri. Nakushukuru sana bwana.
Bwana Mtogano. Yako nini?
Jamani. Nikiwa ni mimi hapa Mtongano. Shukrani bosi. Hapa sasa nikatafuta kipande gani hapa ni vimbe mimi huyo. Nini? Nini? Salio lako ni shilingi 30,000. Natamba mimi tu hapa kote. Kushoto, kulia. Nikiwa ni mimi hapa. Mtongano.
Hivi dada, hii habari ya kumchagulia mtoto wako mwanaume inakujaje? Eh? Mwache mwenyewe na uhuru wa kuchagua. Hizi hivi kazi za kidigitali hizi. Unamchagulia mwanaume, humjui mwanaume anatoka wapi, humjui kasomea wapi, humjui maisha yake, humjui kama ana kazi ya design gani. Wewe unamchagulia tu mwanaume. Au kwa sababu wewe na mume wako mnapanga tu, mnakaa chini, mshakaa vikao vya kijingajinga, mshachukua pesa, hamjui jinsi ya kurudisha, basi mnataka kumlazimisha. Mwacheni mtoto atulie, achague mwanaume. Wewe mbona kijijini wapo wengi tu. Kwani ushindikana? Kuna mzee, si mzee gani yule, na mtoto wake mzuri tu anafanya kazi zake vizuri tu. Hapa kwa tumekuwa naye. Si mwache.
Ishia hapo hapo. Hapa ni nyumbani kwangu mimi na mume wangu na mtoto wetu. Wewe wala haikuhusu. Na vile vile usinijie juu kama moto wa kifuu. Umesikia? Yaani utake ataolewa na usitake ataolewa pia vile vile na mwanamume yule utamchagua sisi.
Haijalishi dada, haijalishi dada.
Itajalisha tu.
Wewe na mmeo wenyewe mmekaa vikao vya ajabu ajabu. Shemeji nayo kwa mzembe mzembe, ndio mtoto wako yule. Unamchaguaje mwanaume? Mnachaguaje mwanaume?
Wewe.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia.
Kwa hiyo ndo unaondoka baby?
Eh.
Nitakaa kwa wakati gani hapa?
Kuhusu hilo usijali. Sawa, unajua siwezi kukaa mbali na wewe, wewe ndo furaha yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo kila kitu kitaenda kwa mujibu wa ratiba tulivyopanga. Sitatumia muda mrefu, nitakamilisha kila kitu.
Na nitaishi vipi hapa wakati ukiwa haupo?
Huu mji si wako bwana wewe. Huu mji wangu mimi. Sawa bwana. Unayezungumza hapo matusi hayo. Manake unanitukana hapa. Si ndio?
Acha ukweli uzungumze mjomba. Acha ukweli uzungumze.
Ukweli upi unaozungumza wewe?
Acha ukweli uzungumze.
Sasa unisikilize basi. Mwenye mji naongea hapa. Sawa bwana. Mkuu wa boma anasema Nazungumza kama mwanaume. Sawa bwana. Njia ule kujia ndio uondoke hiyo hiyo. Umenielewa?
Sawa, mimi naondoka. Lakini nasema hivi, kama ule ni anko wangu mimi, hawezi kuolewa. Nazungumza kweli kabisa. Kama ni anko wangu mimi hawezi kuolewa.
Ha! Bwana wewe nenda.
Sawa, mimi kuondoka naondoka, lakini haolewi kama mimi ndo anko wake.
Nenda bwana. Wewe bwana mdogo nenda bwana.
Nakwambia kabisa.
Nenda. Kumbe wewe unijui vizuri.
Yaani naongea kweli kama mimi ndo anko wake haolewi, nakwambia kabisa.
Unijui.
Sawa.
Leta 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 ujinga. Analeta leta leta upuzi wake hapa. Leo mke wangu umenifurahisha.
Nakuelewa baby, najua utahitaji kula, utahitaji kunywa, utahitaji pesa ya chumba pia, bando. Okay, nikuahidi jambo moja, nitakamilisha wajibu wangu wote kama kawaida. Sawa? Hutaki kuhofia chochote baby, hata chumba pia hutaki kuwa na wasiwasi nayo kabisa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, ngoja niondoke.
Natamani nikurudishe nyuma.
Nitakuwa siondoke.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Eh? Mbona unalia? Tatizo nini?
Doris.
Doris amefanyaje? Amekufa?
Hapana.
Sasa amefanyaje? Hebu niambie basi bwana.
Doris hayupo.
Unanichanganya hapa, bado sija kuelewa. Hayupo, amekwenda wapi maana yake? Hapo ndo bado sija kuelewa. Hebu nieleze vizuri nikuelewe.
Mimi sikuwepo hapa nyumbani. Sasa na amerudi. Nimeingia ndani, hakuna begi, hakuna nguo, wala hakuna kitu chochote cha Doris. Doris ameondoka, mume wangu. Doris ameondoka.
Yaani unanivuruga sana mke wangu yani. Yaani mimi naona hapa kuna kama mchezo nyinyi mnataka mnichezee wewe na mwanao. Sio hapana, hapa kuna kitu nyinyi mnataka mfanye wewe na mwanao. Sawa bwana. Sasa unisikilize ninachozungumza. Yaani wewe salama yako mtoto apatikane. Kweli sikufichi, mimi nakwambia kweli. Yaani salama yako mtoto apatikane. La sivyo humu ndani hakukaliki kwa kweli, hakukaliki. Umeona bwana? Sasa unisikilize basi. Hapa inabidi tufanyie msako kijiji kizima hiki. Sawa bwana? Wewe uende kwa mashoga zake hapa ukamuulizie na umtafute. Sawa bwana? Mimi nitazunguka kijiji kizima hiki. Asipopatikana ujue salama hakuna hapa. Unafikiri mimi nitazungumza nini jamani, la watu wameshachukua? Eh? Yaani umeshanichanga. Haya, nenda basi, changamka wende, nyanyuka wende nawe. Yaani unakuwa wazembe wazembe tu. Umepewa kazi ya kumlinda mtoto hapa na unazulula zulula unapopajua wewe. Alafu nitaanza na wewe nikirudi uko shamba ulikuwa na nani? Unanivuruga tu mimi hapa.
Sasa bwana mzee Chuki, mimi naona nakusemesha unijibu na wala sikuelewi.
Ndio.
Sasa bwana, mimi nilikuwa nakuja kwako kukupa taarifa. Umeona bwana, lile jambo letu bwana limekamilika. Taratibu zimekamilika. Kesho kutwa wale mabwana wanakuja kuchukua mke wao.
Sawa bwana, mimi nimekuelewa mkubwa mwenzangu hapo. Sema nilikuwa naombi hapo kidogo unisikilize bwana. Ikiwezekana ni tusogeze mbele ili jambo, au sio bwana? Tufanye baadaye ya wiki hizi, wiki mbili.
Haiwezekani. Wiki mbili.
Sasa kwa nini siwezekane bwana?
Watu washapanga panga ratiba zao tena upeleke mbele. Yaani kwa sababu gani upeleke mbele? Yaani kuna kipi yani cha kupeleka mbele?
Dharura. Yaani hapo mimi nina dharura hapo yani. Mimi mwenyewe nina dharura hapo.
Dharura wewe ndio unaolewa mzee Chuki. Mpaka wewe una dharura.
Bwana hapa mimi bora niseme ukweli tu. Umeona bwana? Mimi lazima nikwambie ukweli wewe mkubwa mwenzangu bwana.
Ndio.
Binti amepotea, ametoroka, sijui hata alipo kaenda wapi yani.
Oho.
Kapotea.
Unaona? Unaona ndio dharura hiyo.
Si ndio maana nimekuambia.
Sijakuelewa vizuri kwanza kauli yako. Hebu rudia kwanza kauli yako.
Nakwambia binti kapotea. Sijui alipo mimi sasa.
Acha. Mimi nilijua tu. Yaani wewe utakuwa umechukua mahali ya mtu mwingine umemtorosha ili baadaye ukamwozesha kwa shangazi zake huko. Unaona hivyo kwa muone wewe mzee wewe.
Sio hivyo ndugu yangu, mbona unaanza kupiga kelele sasa hapa? Hapa tunazungumza taratibu ndugu yangu. Sasa unaanza kupayuka payuka. Unisikilize basi bwana eh. Mimi lazima nikwambie ukweli. Sikio tumekaa nyumbani pale tukawa tunamsema yule binti yani. Basi sikio nikamsema, nikamchapa, nikampiga mimi na mamake, tukawa tunamshambulia kwa maneno. Kwa sasa alivyoondoka mtoto akaondoka moja kwa moja. Tukasubiria hadi jioni atarudi. Hakurudi siku ya kwanza, siku ya pili hakurudi. Sasa nimekaa nalo nikaona ili nikiendelea kulivumilia itakuwa baya. Nimeona nije nikwambie mkubwa mwenzangu tujadiliane hapa tunafanyaje.
Acha, acha. Acha mzee Chuki, acha. Acha. Hii bwana mzee Chuki nakwambia kabisa. Mimi simo. Najitoa simo. Hii utaolewa wewe.
Yaani niolewe mimi? Aya.
Nakwambia kweli, hii utaolewa wewe. Kwani wewe mzee Chuki, wewe uzazi umeisha? Sasa utajifungua mtoto mwingine, akija wale mabwana watamuoa huyo.
Mimi ninachomba bwana hapa ikiwezekana wewe kawafahamishe tu. Baada ya wiki mbili kila kitu kitakuwa sawa.
Bwana hiyo itakuwa ngumu.
Mimi naye tushirikiane kumtafuta mtoto.
Bwana nisikilize bwana. Subiri wale bwana waje hapa, waje na magari yao, waje na soda zao, waje na wali, waje na maji na wageni wao waje hapa, waambie mtoto hayupo. Katoroka. Kama unaona rahisi, waambie wao.
Nipe basi. Nipe basi 400.
Shika. Acha mambo yako bwana. Na mimi nilijua tu, maana ulishaanza siku ile. Simba kikosa nyasi, ulikuwa unaniletea mafumbo mafumbo, ulikuwa unaiweka weka. Kuna namna wewe ulikuwa unataka kufanya wewe bwana. Wewe ni msela tu kama wasela wengine bwana.
Yule mtoto kapita kwa.
Nani?
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Wewe.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Sasa jamani, mimi naona nisongee sana. Niende moja kwa moja kwenye pointi. Taarifa mlizonipa bwana nimezifikisha kwa muhusika. Yule bwana amewaka sana, hataki kusikia chochote. Yule bwana anataka hela yake.
Sawa bwana, tumekuelewa. Sawa bwana, sisi tumekuelewa. Lakini bwana mimi nikwambie kitu kimoja. Jambo hili tulikuwa mimi na wewe. Maana tuliongea mimi na wewe. Na mimi ndio nilokufikishia salamu, si ndio bwana?
Ni kweli.
Uzuri siku ile tulikuwa wote. Tumeongea, nimekupa salamu, bahati nzuri tukamwona kama mtoto kapita pale. Tukashirikiana mimi na wewe kumtafuta, kuendelea kumtafuta yule mtoto. Sasa unaposema jamaa anataka hela yake, mimi bado sijakuelewa. Sawa bwana? Manake salamu zangu umemfikishia, kakubali kusogeza hela siku mbele, au sijakuelewa una maana gani hapo bwana? Maana umenivuruga kidogo.
Bwana nalawama yule. Kwenye watu wenye lawama bwana Raymond. Yaani yule ni mtu wa pili nafikiri ambaye ana lawama kubwa. Maana alitoa lawama, yeye anatafuta hela ili atengeneze maisha yake. Na ile hela alitoa ili aoe. Sasa mke kakosa, hela kakosa. Yaani kama vile amecheza kamari, mkeka umechanika. Tena inavyoonekana yule bwana ningekuwa karibu yule, angenipiga hata vibao. Kaumuka. Yee, kaumuka bwana.
Unasemaje mke wangu?
Mume wangu mimi sina hata la kuongea.
Sasa bwana unisikilize.
Eh, ndio.
Hapa sasa naongea kama naongea kiume sasa, kama mkuu wa boma.
Kiumeni.
Ehe. Maana kuna mambo mengine hapa unaweza ukapinda pinda kona alafu yakaharibika. Ili jambo tayari lishaharibika. Sawa bwana. Mimi bwana, ili jambo liwe sawa, mimi naomba unikutanishe naye wewe mwenyewe ili tuzungumze, si ndio?
Hapo umesema la maana sana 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 sana.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku taitafuta samani yangu.